Na mtazamaji wa Mpenja TV, baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kuipata sare katika mchezo mwingine wa ligi ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Geita Gold, na sasa ni rasmi kwamba mnyama Simba dhidi ya timu zile nne ambazo zinashika nafasi za nne zile za juu kwenye jedwali la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara za raundi ya pili, Simba haijashinda mchezo wowote. Imetoka sare dhidi ya Azam FC, imetoka sare dhidi ya Namungo FC, imetoka sare dhidi ya Young Africans na jana imetoka sare dhidi ya Geita Gold. Pengine unaweza ukajiuliza hiyo inamaanisha nini? Wananchi wako kwenye kilele cha msimamo sasa pale juu kabisa wakiwa na alama zao 63 na wakiwa wanasubiri kuweza kuongeza alama 4 pekee ama points 4 wakizipata basi rasmi wanatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Na jana baada ya mnyama kuweza kutoka sare, mambo mengi yamezungumzwa. Unatamani kufahamu mashabiki wa Simba hisia zao zikoje, nini ambacho wanaamini kwa sasa wanapaswa kufanya? Hapa naye shabiki wa Simba maarufu kabisa nchini Tanzania KayMziwanda, tutazungumza naye walau mawili matatu hivi makubwa kuhusiana na mechi hii. Tutagusia pia kwa namna kile ambacho anakiona kwenye kikosi cha Lunyas Simba. Mimi naitwa Oscar Nixon Nkembo, mwamuzi wakati nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na karibu tuanze kuwazungumza Lunyas Simba. Oya.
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 Oya we.
Hey, kama kawa.
Oya fresh.
Kwanza baada ya sare, wewe matokeo umeyapokeaje yale?
Ukiwa kama mwana Msimbazi mwenye mapenzi na timu huwezi kuyapokea matokeo mazuri, lakini tunashukuru Mungu. Unaambiwa shukuru kwa kila jambo ambalo linatokea. Kwa hiyo kwenye ule ama yale malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea ya kuchukua kutetea ubingwa wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kama ambavyo tunaona hali ni tete, hali ni ngumu, na binafsi niko tayari kwa lolote, na mimi ni mtu ambaye nilishaliona hili muda mrefu sana, na nikazungumza na kusema kwamba mtani akichukua kombe msimu huu it's okay. Nitakuwa ni mshabiki wa ajabu sana kama nitakaa na kuanza kutupia lawama aidha uongozi ama wachezaji ama kocha wangu, kwa sababu wachezaji ambao tunao kwenye msimu huu ndio wachezaji ambao walitupa furaha miaka minne mfululizo, ndio wachezaji ambao walitufanya tukatamba na kuvimba mtaani na kujihisi wenye thamani kubwa ndani ya misimu minne mfululizo. Kwa hiyo nitakuwa mtu ajabu kama ndani ya msimu huu tu kama wachezaji wangu watakuwa wamekosa kunipatia ubingwa nikaanza kuwalaumu. Hapana. Unajua kuna kipindi timu lazima ipitie. Tukubali tu kwamba kipindi hichi ni kipindi kigumu kwa upande wetu, timu inapitia kipindi kigumu, lakini tusiache kuwaombea wachezaji wetu. Wachezaji wa misimu minne mfululizo ndio wachezaji hao ambao leo tupo nao, wakina Rally Bwalya, wakina Chama, wakina Kapombe, wakina Mohamed, wakina Aish Manula, wakina John Raphael Bocco ambaye sasa hivi kuna msimu huu hakuwa na mwendelezo mzuri. Hiyo hainipi picha kwamba Mziwanda kumuona John Raphael Bocco ni mchezaji mbaya kwa sababu msimu huu hakuwa na mwendelezo mzuri. Hainipi kumuona mchezaji MK14 Meddie Kagere kwamba ni striker mbaya kwa sababu msimu huu ana magoli 8. Nikikumbuka season 2 Meddie Kagere ameingia kambani zaidi ya mara 20 katika season 2 mfululizo. Amefunga magoli 20. Season ya kwanza na ya pili magoli 20 mfululizo. John Raphael Bocco msimu uliopita alikuwa ni mchezaji top scorer. Alikuwa amemaliza msimu na magoli 16. Bado sipati mashaka na kuanza kuwalaumu wachezaji. Naona maandiko mengi sana yanaandikwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan baadhi pia mashabiki wengi wa Simba wamekuwa kama na mkonganyiko. Labda niwaambie kitu kimoja. Huu wakati ambao tupo nao sasa hivi sio wakati wa kuanza kutupiana lawama. Tayari maji yameshamwagika, hayazoleki. Na kwenye swala la kutupiana lawama, sidhani kama ni wajibu wa wanamsimbazi sasa, badala ya sisi kuidhihirisha ile nadharia yetu ya nguvu moja, tukaanza kutupia sasa lawama kwamba labda kocha, labda wachezaji, watu wanaandika mambo mbalimbali, wachezaji wajitume. Hebu ifikie wakati tuwaheshimu hao wachezaji ambao wanatufanya ama walitufanya tukafurahi. Ifikie wakati tujue kwamba wachezaji wetu wana uthamani gani, benchi letu la ufundi wana uthamani gani. Kuna watu wanapotosha watu wengine, kitu ambacho hakiko sawa. Huu ni wakati wa wanamsimbazi kuamka na kushikamana na timu yetu, tudhihirishe kwamba sisi ni nguvu moja. Tukianza kumlalamikia fulani haijengi wala haileti manufaa yoyote. Sana sana tunapoteza muda na tunajichanganya wenyewe. Watu wanasema Mtu akitaka kukutawala lazima amigawanyishe alafu amitawale. Tusiruhusu hiyo mikonganyiko itokee. Tusiruhusu watu wakatutawala, wakatugombanisha kisha wakatutawala. Sisi ni nguvu moja, Simba ni nguvu moja. Tukubali msimu huu haukuwa mzuri kwetu, lakini hakuna mchezaji yoyote ambaye anastahili lawama. Kama unakumbuka John Raphael Bocco alikuwa top scorer msimu uliopita. Sidhani kama utakuwa ni mtu ambaye umekamilika ukaanza kumlaumu. Kama unakumbuka MK14 alikuwa mchezaji top scorer misimu season mbili mfululizo akaingia kambani mara 20, na sidhani kama una nafasi ya kuanza kumlaumu. Ukimtazama Shomari Kapombe, ukimtazama Clatous Chota Chama, mchezaji pekee ambaye sidhani kama kuna mtu anaweza kufikia kiungo ambaye anaweza kufikia ubora wa timu yake. Daktari wa soka ni Clatous Chota Chama, daktari ambaye anaweza kutibu engo zote. Huyo mwingine ambaye mnamuita daktari ni Dr. Manyaunyau, ila tunajua sisi ni daktari ni mmoja tu, fundi Clatous Chota Chama ambaye watu pia wana maswali mengi juu yake, lakini naamini kila ambacho kinazungumzwa na uongozi kina manufaa zaidi. Kwa hiyo kila taarifa ambayo itatolewa na uongozi, tusipende kuchukua maneno maneno ambayo hayatotusaidia sana sana, yatatubomoa. Ndio vile wakitaka kututawala lazima tugombanishe kisha watutawale. Kwa nini turuhusu tutawaliwe kwa kugombanishwa? Sisi ni nguvu moja, Simba ni yetu, timu ni yetu. Bado nina imani na timu yangu. Kwenye swala la ubingwa nimeshazungumza kwamba yeah, of course, kiroho safi.
Umekubali, Wamestahili.
Exactly. Wenzetu walijipanga muda mrefu sana. Sio kama sisi hatujajipanga, lakini Simba imecheza mechi nyingi sana za nje na ndani ya Tanzania. Unaweza ukatazama pia. Kwa hiyo wachezaji wetu pia kuna kipindi huwa wanapikia. Mchezaji ni kama gari, yani kuna wakati inachoka, yani engine inachoka, inataka kupozwa, ipumzike. Umeelewa? So inabidi hawa wachezaji waheshimike sana. Mimi mtani kuchukua ubingwa msimu huu wala sina kinyongo. Nimekubali na labda niwapongeze pia kwa kuchukua ubingwa, kwa kukaa, kwa kusugua benchi takribani misimu minne mfululizo bila kupata ubingwa. Ni sawa sana mtoto ameanza form 1 mpaka form 4, ukimuuliza kuhusiana na Yanga kuchukua ubingwa mwaka gani, anaweza kidogo akapata tafrani na akauliza kwani Yanga nini? Kitongoji ama Yanga ni kitu gani? Ni kijiji ama ni serikali ya mtu? Kwa hiyo unaweza ukaangalia. So misimu minne kwetu ya kufurahi ilikuwa mizuri zaidi. Watu wanasema kuimba kupokezana, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hata msemaji wetu Ahmed Ali, manager wa habari, manager pekee wa kimataifa, analizungumza hilo. Yani moja kati ya kitu ambacho nampendea meneja wangu wa habari, sio mtu wa kuyabunika bunika mambo. Yani tumenyooka. Yani amenyooka. Yani akisema no ni no. Yani akisema hapa tumekosea, hapa tumepatia, hapa tumecheza vizuri, hapa. Na mara nyingi namuona hatukuonyesha mchezo mzuri, ndio maana na hata kocha Pablo Franco amelizungumza hilo. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani kunatakiwa uwazi zaidi. Kwa hiyo tusidanganyane, tusipeane moyo tu ili mradi tufike. No, no, no. Kuna wakati inabidi tuangalie, na mpira siku zote ni mchezo wa wazi. Unaonekana, unachezwa hadharani, unaona kwamba hapa mimi nitafika hapa. Kwa hiyo wana Msimbazi sisi tujipange mwakani. Naamini kabisa hatuwezi kushindwa mwakani. Tulicho hapa ama tulichokifanya ni kwenye hali tu ya kuwapoza machungu ndugu zetu, kwa sababu walipokuwa wanaelekea sio pazuri. Wao kuchukua ubingwa kuna vitu vingi ambavyo sisi tumewasaidia. Kwanza tumewasaidia kuna baadhi ya watu vibarua vyao kuendelea kuwepo, kuaminika, kuendelea kufanya kazi kwenye hiyo club. Wengine pia tumeepusha vita vya wao kwa wao, tumeepusha vita vya ndani kwa ndani. Kwa hiyo hatujataka pia nchi iingie kwenye mtafaruku wa vitu ambavyo sio vya msingi sana. Kwa hiyo wao kupata kuchukua ubingwa msimu huu, kuna vitu vingi tumeviepusha. Yaani kuna madhara makubwa ambayo yangetokea ambayo kuna watu wangekosa ugali. Sasa mtu akifukuzwa kazi kama alikuwa anategemea kazi kusomesha watoto, unaonaje kwa upande wako? Si mtu ina maana kabwaga tayari. Kwa hiyo binafsi yangu sina hiana na mtani, sio mpinzani, mtani kuchukua ubingwa. Nimeridhika na wamestahili pia. Kwa hiyo kuna wakati inabidi tu ukubali. Yaani hutakiwi kubishana ile.
Kubali, yani inabidi ukubali, tutafanyaje?
Yeah, of course hutakiwi kubishana. Yaani hutakiwi kubishana. Yaani watu wanasema kuteleza sio kuanguka. Umenielewa? Sisi msimu tukubali tu msimu huu kuna mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine yameweza labda kutufikisha kwenye kipindi hichi ambacho tupo, lakini mimi naamini Simba ni nguvu moja. Msimu ujao, msimu uishe, tuanze msimu mpya, yajao yanafurahisha, wana Msimbazi watulie, Simba ni yao, bado tupo nayo. Lakini nikupe kitu kimoja kwamba Simba ambayo imepungua kiwango na Yanga mbovu. Yaani Simba ambao wao wanaisema ni Simba mbovu ya msimu huu haiwezi kukosa vyote, ila Yanga mbovu inaweza kukosa vyote, kwa sababu msimu uliopita walichoambulia ni mapinduzi tu. Nyama alichukua FA, Nyama akachukua ligi kuu. Kwa hiyo wao ambao wanazungumza, mimi siamini kwenye timu yangu kwamba ni mbovu. Timu yangu ni kwamba imepungua kiwango tu. Kuna kile kiwango ambacho tunakihitaji, kile cha soka, biriani, sambusa, kacholi, kile kimepungua kwa kiasi. Yaani Simba fulani ambayo kuna kiwango ambacho sisi tunakihitaji msimu huu hatujakiona. Umenielewa? Lakini kuna ligi ya ndani ila kimataifa tumekiona, kwa sababu kuna watu wamevuta pumzi ya moto ambao sasa hivi ni mabingwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo unaweza pia ukatazama. Kwa hiyo Simba hii ambao watu wengi wanaizungumzia kwamba eti oh Simba mbovu, mimi nawahakikishie Simba hiyo ambayo wao hao wengine wanasema ni mbovu haiwezi kukosa kila kitu, ila Yanga mbovu inaweza kukosa kila kitu. Afu Yanga ambayo wao wanasema ndio bora itachukua tu kombe hili ambalo lipo sasa hivi kwa maana ya NBC, lakini Simba inaitaka kombe la FA. Yaani wao wanajiaminisha kwamba Yanga yao ni nzuri zaidi. Yanga ya misimu minne mfululizo, Yanga mbovu 4 years. Umenielewa? Inakosa kila kitu. Ila Simba iliyopungua kiwango, japokuwa wao wanasema ni mbovu, haiwezi kukosa kila kitu.
Umegusa hapo kidogo juu ya kukubali kwamba Yanga msimu huu ndio hivyo tena.
Of course.
Kwa hii Yanga ambayo msimu huu ndio hivyo tena, ni nyota gani ambao walau wamekuvutia?
Nyota ambaye amenivutia kwa Yanga, majina yao kidogo nimesahau. Nimesahau majina.
Mayele.
Ni wa kawaida sana. Ni mchezaji ni wa kawaida, lakini ni mmoja kati ya striker mzuri, ila ni wa kawaida.
Ila amekuvutia. Ila amekuvutia.
Kawaida.
Lakini si ukimuona hivi, yes, huyu ni mchezaji.
Of course.
Kwa hiyo amekuvutia.
Ni wa kawaida.
Feisal, Feitoto,
Feitoto wakati anaanza msimu alikuwa vizuri kidogo, lakini kadri msimu ambavyo unaenda ni wanteleza wankanyaga. Kwa hiyo kuna kipindi alikuwa vizuri, watu wakaongea sana, na hata wewe ambao umemzungumzia Mayele unaweza kuona mechi 4 mfululizo wa kuweza kuingia kambani. Kwa hiyo ni bado tukae tu pale kwa zaka za kazi kwamba ni wa kawaida.
Saido.
Yeah, of course ni mchezaji mzuri. Of course ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo yeye amekuvutia.
Sio kiivo ila ni mchezaji mzuri tu. Yeah.
Wewe ungekuwa kwenye cabinet ile ya usajili, ungeambiwa pale Yanga bwana, kifaa kimoja ambacho kinaweza kuongeza nguvu, nani ungemchukua?
Simba haifikiri kusajili mchezaji kutoka Yanga. Wakati sisi tunafikiria kusajili mchezaji kutoka TP Mazembe, kusajili mchezaji kutoka Casablanca, wao wanafikiria kumchukua mchezaji kutoka Simba, ndo wanahisi atawasaidia. Kwa hiyo sisi hatufikirii mchezaji kutoka kwao na hatuoni kwamba kuna mchezaji yote ambaye anaweza kuja kutusaidia ndani ya klabu yetu. Sisi tuna wachezaji ambao tumewatarget wa kimataifa ambao ndani ya msimu ujao watatua na wataungurumisha gurudumu na ile furaha ya wana Simba ambayo tumeikosa msimu huu. Basi ila nyie Yanga wanatakiwa wapewe tuzo ya uvumilivu. Hii 4 years na watu wako nomo. Mimi najiuliza walikuwa wanaishi kwenye mazingira gani? Yaani unajua ni wavumilivu. Yaani Yanga ni wavumilivu. Yaani kama kuna tuzo za uvumilivu, kama kuna tuzo watu wanaweza kuvumilia ubovu wa timu yao na still wakaendelea kuvumilia, Yanga wanastahili. Tunaomba TFF watengeneze hii tuzo kwa ajili tu ya mashabiki wa 4 years no bingwa. Yaani unaondoka hapo na kikombe cha Mapinduzi. Inaumia. Yaani najaribu kuwaza. Yaani mimi inauma hiyo baba.
Inauma hiyo.
Baba yaani mimi najaribu kuwaza.
Kama ukipigwa FA
Hapana, nimekwambia hapa Simba haiwezi kukosa kila kitu, ila Yanga mbovu inaweza kukosa kila kitu. Ndio mimi nakaa najiuliza walikuwa wanawezaje yani wanawezaje kuishi miaka 4, mtoto anaanza form 1 mpaka form 4 hajashuhudia Yanga akichukua ubingwa. Hajashuhudia. Wao wanawezaje? Sisi huu msimu mmoja tu tunaokosa ubingwa.
vita.
Lakini balaa watu, yani watu tunaishi na vimwemue. Wao miaka 4. Bro, miaka 4 ukitaka kujua mingi, miaka 4 inaweza kalisha Dar es Salaam nzima kama chapati. Dar es Salaam nzima inalisha kama chapati miaka 4.
Sasa manake mechi ambayo inaweza kuwafanya nyie mkapata taji lingine ukitoa la Mapinduzi ambayo tayari liko kabatini, ni mechi ambayo tarehe 28 mnakutana na mtani ambaye Pablo Franco amekiri kwamba mtani wa moto na hadhani kwa Aina ya pitch ya mkoani kama kikosi chake kiko tayari kushindana na Yanga
Unajua kwenye mechi kama hizi kuna mambo mengi. Na mambo mengi namuelewa sana Pablo Franco, lakini sio kila mtu anabidi amuelewe. Ila mimi kama mkemia
au Cuba.
Kay Mziwanda namuelewa kwa nini amezungumza hayo, ila sijui, ila tukutane hiyo tarehe 28. Wasijisahaulishe sana, mnyama analitaka kombe la FA.
Na majeruhi wengi.
Yeah, of course. Msimu huu tumekuwa pia na majeruhi wengi sana, kitu ambacho hakikuwahi kutokea kwenye misimu yote ambayo tumeshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo pia hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo imechangia, na mtu akienda majeruhi ni mwezi, wiki tatu, wiki mbili na nini. Kwa hiyo unaweza pia ukaona. Jana pia tumepata majeruhi, Shomari Kapombe, moja kati ya beki muhimu sana kwenye hiyo mechi.
Kwa maana kwenye dabi ndo vile tena hawamo kipigo.
Sijajua, lakini tusubirie taarifa. Naamini klabu ina app ya Simba hapo ambayo itakuwa inatoa taarifa kuhusiana na hao wachezaji. Na Pablo Franco mwenyewe anaelewa nini anakizungumza, na mimi namuelewa zaidi.
Hapo kwenye kumuelewa unamaanisha nini?
Sidhani kama ni muhimu kila mtu amuelewe. Hata wewe usipomuelewa, endelea tu kubaki hivyo hivyo na kutokuelewa. Ila mimi namuelewa zaidi. Yaani yeye kuzungumza, mimi nahisi mtamuelewa siku ya mechi alikuwa na maana gani.
Kwa sisi tutamuelewa siku ya mechi pale.
Ila kwa sasa hivi sidhani kama ni lazima kila mmoja amuelewe. Kwa hiyo kila mtu abaki kuone kile ambacho anakiamini. Sasa mimi Pablo Franco namuelewa. Na ukitaka kumuelewa zaidi basi CCM Kirumba itakuwa ni suluhisho la hivyo vitu vyote. Kama Azam TV ama kama Mpenja TV ndio suluhisho la sehemu pekee ya kutazama burudani za soka. Watu wanapiga sana simu jamani.
Au wanashuhudia tuko live.
Kutazama burudani ama kutazama habari mbalimbali za kisoka, ndivyo ambavyo mimi namuelewa Pablo Franco. Kwa hiyo tukutane tarehe 28. Narudia tena, Simba ambayo wao wanaiita mbovu, wao sio mimi. Wao wanaiita mbovu sasa hivi, haiwezi kukosa kila kitu, ila Yanga mbovu inaweza kupoteza kila kitu. Ukitaka kujua hivyo, nenda mwaka jana kaangalie kwenye draw yao walichukua kombe gani. Lakini Simba ambayo wao wanaiita mbovu, mimi binafsi nasema Simba yangu kuna kiwango ambacho tumekizoea hakijafikia, hatujakiona msimu huu. Ila Yanga wao, Yanga mbovu, 4 years no chochote, wanastahili tuzo ya heshima ya uvumilivu.
Zungumza na wananchi ambao wanaamini tarehe 28 wataenda kuwagaragaza, kuwachakaza na kuwaondoa kwenye michuano. Zungumza na mtu ambaye anaamini hivi.
Unajua mimi nimejifunza kitu kimoja pia kwenye dabi ya Kariakoo. Hii dabi ya Kariakoo ina mambo mengi sana. Kama wao wanaamini kwamba tarehe 28 wanakwenda kutufunga, kama kuna mtu yoyote ana fedha ama ana chochote ambacho anaweza kukiweka, basi tunaweza tukaweka.
Yaani kwamba mfungwe.
Sio kwamba hatufungwi. Simba anakwenda kutinga nusu naamini fainali, na Simba anakwenda kucheza fainali na kutoa ubingwa wa FA. Kama wao wanajiamini sana, wanajiweza sana, timu yao ni ya kawaida sana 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 sana. Ni vile tu mnyama alikuwa na mambo mengi ya kitaifa na kimataifa, na ndio maana tumefikia hapa ambapo tulipo. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 28 kuna watu hawataamini macho yao, kwa sababu wao wana 100% kwamba wanakwenda kumfunga mnyama. Narudia tena, tutakutana, tutaelewana pale CCM Kirumba Mwanza. Nani ataondoka na Sato? Nani atapanda basi? Nani ataondoka na ndege? Nani atapanda basi badala ya kurudi Dar es Salaam akaelekea Bukoba kutokana na kile kipigo ambacho amekipata? Tutajua tarehe 28. Tulichokifanya Kigoma tunakwenda kukifanya mara mbili yake kwenye dimba la CCM Kirumba pale. Wana Msimbazi tujitokeze kwa wingi. Wana Msimbazi tujitokeze, sisi ni nguvu moja. Na ninaamini kwamba tarehe 28 afe kipa afe beki, mlingoti chuma, bendera chuma, mnyama analitaka kombe la FA. Tayari tushapoteza kombe moja ambalo lilikuwa kwenye malengo yetu. Hatuwezi kukubali mnyama akakosa kitu chochote kwenye ligi, kwenye msimu huu. Mnyama analitaka kombe la FA kama ambavyo alikuwa analitaka ubingwa wa NBC Tanzania Bara. Sasa ingine ameukosa, lakini macho yetu, focus yetu, akili yetu, yote ambayo yamepita tuyaache. Focus ya wana Simba, akili ya wana Msimbazi iwe tarehe 28 pale kwenye dimba la CCM Kirumba. Tukutane Mwanza. Wao wanajiamini, waambieni tu wasijiamini sana, na waambieni watembee na dawa tatu.
Maana kuna maumivu watayapata, alafu mwisho wa siku wataona hakuna sehemu ambayo wanaweza kuyatoa. Kwa hiyo dawa siku hiyo ni muhimu, waje wakiwa aidha Panado ama dawa tatu, kwa sababu dawa tatu inapunguza maumivu kichwani, inatoa mafua na inatoa wenge pia. Usije ukajisaulisha. Na tuwakumbushe tu, tukitoka kwenye mechi kama wana Msimbazi, tunaenda kwenye show ya Diamond na ni Simba mwenzetu. Kwa hiyo tukutane pale CCM Kirumba. Hivyo waje wakiwa wamekamilika. Waje wakiwa
Wako sawa sawa.
kikosi ambacho wamecheza na Mbeya Kwanza ambacho wameua mende kupitia nyundo, waje nacho pia kwa mnyama. Asipungue hata huyu, hatutaki lawama. Hatutaki kwamba alikuwepo fulani hajacheza. Waje wakiwa wako fulu mtiti. Na sisi tutakuja tukiwa tuko fulu, alafu tutaona kwamba shughuli ya mvulana hatakiwi kupewa shughuli ya mwanaume hatakiwi kupewa mvulana. Kwa sababu hii shughuli ya wanaume huwezi kuwatuma wavulana. Hatutaki watuletee wavulana. Wasije wakatuleta lawama.
Sawa. Sasa hili la mwisho hili nataka liwe na majibu mafupi sana. Jana nani kapelekea pumzi ya moto pale?
Pale 50-50, 50-50. 50-50.
Kweli?
Wala mpira unaonekana 50-50 na moja kati.
Nyama jana ameiona. Bwana hivi vipi bwana ile unajua inakuwaga raha, oh tumepelekea watu pumzi ya moto. Ukiletea wewe pumzi ya moto vipi kama ile ya jana?
Kwa sababu ile ni 50-50, sio kama unaivuta sana, inakuja afu inakataa hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, huyu ni KayMziwanda, shabiki wa Simba. Tumezungumza naye mambo mengi bwana, experience ya pumzi ya moto. Sawa, kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi na unaweza kuwatafuta kwenye Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembelo Cargo, hawa ni mabingwa. Ukihitaji kusafirisha mzigo wako unaweza kuagiza kutokea China kuja Tanzania. Mapembelo Cargo, hawa ndio mabingwa kabisa. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina tofauti tofauti, wanapatikana Kariakoo jirani na sheli ya Big Bon. Na vile vile pia kumbuka tunao Vunja Bei. Vunja Bei bwana, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Lunyas, Simba, Tanzania Prisons na Polisi Tanzania. Nao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao vile vile iCare Technology bana, ukihitaji kompyuta, laptop ama ushauri wa kiufundi kuhusiana na vifaa vya kompyuta unaweza kuwaona iCare Technology wanaopatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, na wanatazamana na Total Petrol Station. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo na mimi ni mwamuzi wakati. Naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo, mwamba huyu. Yes.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.